Naam, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali zilizojiri kote ulimwenguni. UN yaendelea kutahadharisha juu ya maafa kibinadamu huko Gaza. Mkurugenzi mtendaji wa mpango wa chakula duniani WFP ametahadharisha juu ya kutokea maafa kibinadamu ukanda wa Gaza. Cindy McCain, mkurugenzi mtendaji wa WFP, ametahadharisha kuhusu maafa ya binadamu katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni matokeo ya mzingiro wa pande zote uliowekwa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya eneo hilo na kusema, na nukuu, watu watakufa njaa tusipoingia katika eneo hilo, mwisho wa kunukuu. McCain ametahadharisha kuwa mzingiro unaoendelea dhidi ya Gaza umewasukuma katika ukingo wa njaa watu milioni 2.3 wa eneo hilo. Utawala wa Kizayuni wa Israel unalizingira eneo hilo la pwani lenye idadi kubwa ya watu wa takriban wiki 2 sasa, na unajiandaa kwa mashambulizi ya ardhini dhidi ya Gaza kwa kuzidisha mashambulizi yake ya anga. Akiashiria suala hilo katika jarida la Politico linalochapishwa Marekani, McCain ameongeza kuwa, na nukuu, Gaza bado inahitaji misaada zaidi. Hivi sasa tunakabiliwa na maafa katika eneo hilo kwa sababu hatuwezi kuwahudumia wakazi wa Gaza na raia pia hawawezi kupata chochote chakula. Watu hawa watakufa kwa njaa, mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza kuwa karibu wakazi 5,000 eneo hilo, wakiwemo watoto 1,500 wameuawa shahidi katika mashambulizi ya anga ya Israel. Mkurugenzi mtendaji wa WFP amegusia pia kuongezeka hatari ya kuenea magonjwa kuambukiza kama kipindupindu, ikiwa ni pamoja na matokeo ya kusambaratika miundombinu ya maji ya watu wa ukanda wa Gaza, na kusisitiza kuwa, na nukuu, hatuwezi kuruhusu siasa zituamulie namna kutumia misaada ya kibinadamu. Haya ni maafa ya binadamu, mwisho wa kunukuu. Kwingineko, jumuiya za wanafunzi wa Kiislamu Ulaya zataka kushtakiwa Netanyahu na wenzake. Jumuiya za wanafunzi wa Kiislamu barani Ulaya wametoa taarifa pamoja zikitaka kufunguliwa mashtaka waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel na washirika wake kwa kutenda jinai za kivita, kukiuka sheria za kimataifa na mauaji ya halaiki. Taarifa ya jumuiya za wanafunzi wa Kiislamu Ulaya imeeleza kuwa atakayeua nafsi ambayo haijaua nafsi au kufanya ufisadi katika ardhi, basi ni kama amewaua watu wote, na kwenye kuiokoa ni kama ameokoa watu wote. Sura Al-Maida aya ya 32. Taarifa ya jumuiya ya wanafunzi wa Kiislamu barani Ulaya imeongeza kueleza kuwa mashambulizi ya kikatili dhidi ya hospitali ya Al-Mamadan huko Gaza ni jinai dhidi ya binadamu ambayo imepelekea kuuliwa mashahidi maelfu ya Wapalestina wakiwemo wanawake na watoto. Muungano wa jumuiya za wanafunzi wa Kiislamu Ulaya umeongeza kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel, anaendeleza ujenzi haramu wa vitongoji vya walowezi wa Kizayuni katika ardhi zinazokuzubiwa za Palestina, na sasa anawafanya wakimbizi mamilioni ya raia wakiwemo wanawake na watoto wa Kipalestina. Taarifa hiyo imeongeza kuwa, na nukuu, sisi wanafunzi wa jumuiya za Kiislamu barani Ulaya tunakemea vikali hujuma zote hizo na kutangaza wazi kuwa vitendo vyote hivi vinakiuka sheria za kimataifa, vikiwemo vifungu vya 7 na 8 vya mkataba wa Roma na Mahakama ya Kimataifa ya Jinai, vifungu vya 33 na 49 vya Azimio la 4 la Geneva, protokali ya 3 ya mkataba wa Geneva unaopiga marufuku matumizi ya baadhi ya silaha na hati za kimataifa za haki za binadamu, mwisho wa kunukuu. Taarifa hiyo imesema, sisi wanafunzi wa Kiislamu tunataka yafuatayo: 1. Kukomesha mara moja mashambulio ya bomu dhidi ya Gaza. 2. Kukomesha mara moja kwa mzingiro wa Gaza. 3. Raia wa Palestina waruhusiwe kupata misaada ya kibinadamu mara moja, ikiwa ni pamoja na chakula, maji na dawa. 4. Waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni wa Israel na washirika wake wanapaswa kufunguliwa mashtaka kwa kukiuka sheria za kimataifa, kutenda jinai dhidi ya kibinadamu, jinai za kivita na mauaji ya kimbari.
Je, kimya cha Baraza la Usalama kuhusu kuhamishwa zaidi ya 60% ya wakazi wa Gaza kinamaanisha nini? Katika hali ambayo kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa, zaidi ya 60% ya wakazi wa ukanda wa Gaza wamehama makazi yao kutokana na jinai za utawala. Sehemu ya uhamishaji huo wa kulazimishwa umetokana na vita na mashambulizi ya mabomu. Utawala wa Kizayuni hata umeshambulia vituo vya matibabu na kutekeleza mauaji ya kimbari, mfano wake ukiwa ni shambulizi la bomu katika hospitali ya Al-Mamadan katika ukanda wa Gaza ambalo lilisababisha kwa uchache watu 500 kuuawa shahidi. Sehemu ya uhamishaji huko pia imesababisha na kitendo cha jinai cha Tel Aviv cha kuwakatia watu wa ukanda huo maji, umeme na mafuta. Yoav Gallant, waziri wa vita wa Tel Aviv, aliamuru kuzingirwa kikamilifu eneo la ukanda wa Gaza na kupiga marufuku kuingia chochote katika eneo hilo, ikiwemo chakula, dawa, mafuta na hata maji. Hatua hiyo imesababisha vituo vya matibabu huko Gaza kushindwa kutoa huduma za dharura na wanga wa mashambulio ya kigaidi ya Israel, na jambo hilo lipelekea wagonjwa wengi hasa watoto na wanawake kupoteza maisha. Ofisi ya Umoja wa Mataifa uratibu wa misaada ya kibinadamu imesisitiza kuwa kukata umeme na kupiga marufuku uagizaji wa mafuta Gaza kutakuwa na madhara makubwa katika mfumo wa afya na upatikanaji wa maji safi ya kunywa katika eneo hilo. Picha za watoto ambao wamepoteza wazazi wao huko Gaza au wanakabiliwa na magonjwa mbalimbali, njaa au wamejeruhiwa katika mashambulizi ya mabomu au ni wakimbizi zinaumiza moyo wa kila mtu aliye huru na mwenye utu. Hata hivyo, nchi za magharibi ambazo ni wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zimenyamaza kimya kuhusiana na jinai na picha hizo, bali zinaunga mkono waziwazi utawala wa Kizayuni katika jinai hizo. Hadi sasa maazimio mawili ya kusitisha mapigano Gaza yamependekezwa katika Baraza la Usalama, lakini Marekani imepiga kura ya turufu na kuzuia kupitishwa kwake. Uingereza nayo imethibitisha kivitendo kwamba iko upande wa Kizayuni kwa ziara hivi karibuni ya waziri mkuu wa nchi hiyo mjini Tel Aviv. Siasa za nchi hizo kuhusu jinai za Wazayuni zinatelekezwa katika hali ambayo jukumu muhimu la Baraza la Usalama ni kulinda, kudumisha na kuboresha amani na usalama duniani. Sasa hivi baraza hilo sio tu kwamba halitaki amani na usalama, bali limeegemea upande wa mhalifu kwa kuruhusu kuendeleza jinai hizo zilizo dhidi ya binadamu. Viongozi wa Marekani, Ujerumani na Uingereza wametembelea ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na kuunga mkono rasmi mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina na hata kuwalazimisha watu wa Gaza kuhama makazi yao. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.